Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
JIMMY Kindoki, kocha. Bwana Jimmy, mambo vipi?
Niambie.
Shwari.
Afu kwa nini ukisema kocha unakuwa kama unatabasamu? Yaani uamini au sikuelewi hapo. Yaani kocha afu kaanza kutabasamu. Sikiliza, mimi kocha kweli by professional mpira na ujua.
Yaani mpira umelala.
Upo, hamna mtu utanidanganya nini? Kwanza kwa mpira wa Tanzania ndo kabisa utanishinda historia tu kwa sababu kuna muda mimi sikuwepo. Lakini kwamba haya yanayoendelea hawezi kunidanganya chochote.
Kwanza tuanze na swala la kujaza mabasi. Kwa maana kujaza watu wamekuwa wengi sana kwenye safari ya kuelekea Kigali. Unafikiri Young Africans umeizidi wapi Simba kwenye kujaza watu kwenda katika mechi za ugenini?
Ya, kwa sababu kwanza mashabiki wa Simba washazoea vitu vya bei rahisi. Umeelewa eh? Ukiweka kiingilio 3,000 ndo anaenda uwanjani wanajaza. Nyinyi mnaita full house, kumbe kiingilio 3,000. Sasa sisi tunaweka kiingilio 40,000 watu wanajaa. Jezi tunauza shilingi 40,000 watu wananunua zote zimeisha. Wao jezi 25,000 haziishi. Sasa nauli leo Zambia 200,000. Kuna mwana Simba anatoa 200,000. Mimi nawajua wengi njaa tu. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima sisi tuwazidi. Sisi timu yetu tunaipenda afu tuko vizuri. Wewe mwenyewe unanionaje mimi nitashindwa kutoa 150,000? Sasa Simba wengi wanaomba Mungu.
Wanasema timu ya watu.
Timu yetu sisi sasa ya wananchi. Na wananchi ndio wenye
Yaani wao timu yao ya watu.
Timu yao ya watu kivipi? Sijakuelewa.
Timu ya watu wa ndugu zetu wale wapambanaji.
Hamna, nakwambia hivi Simba wengi wabaili. Wengi sana wabaili, mzigo hawana. Umeelewa? Sasa napokuja swala kutoa hela nyingi, kila mtu anataka asafirishwe bure. Hamna kitu cha bure sasa hivi. Hivi vilabu vinawekeza hela nyingi. Sasa lazima na nyinyi mjiongeze. Zambia mimi nimeenda mbali. Umeelewa eh? Zambia ni mbali. Lazima utoe walau hata 200,000 au 250,000 usafiri na timu. Timu ishaandaa mazingira, wewe kule ukifika uishi vipi? Umeelewa? Sasa wataka kwenda tena bure, haiwezekani. Nimemwambia Kisugu toa hela, najua Kisugu hela hana, hawezi kusafiri. Mtu kama Mzalamu hela, maneno mengi hela hawana. Ndio maana naambia kwenye huu mpira huu, piga maneno kidogo, weka na tenga na muda wa kufanya kazi, tafute hela. Sisi wenyewe tunapiga mdomo wa Yanga afu baadaye unajificha. Ukinipigia simu, wewe uko wapi? Kwa mwanangu Niko busy mwanangu, kumbe atafuta hela.
Jimmy haonekani.
Nikizipata nakwambia wewe njooni tufanye interview. Wale wakiniona saa Jimmy naye kama sisi tu. Likija swala kama hili wanaomba Mungu, oh Ahmed tubebe, awabebe hela tu wapi?
Mbona muona Jimmy anaenda Afrika Kusini, mara wanamuona Jimmy anaenda Algeria.
Kwa sababu kuna muda anatenga kwa sababu kuna maisha baada ya hizi timu. Leo na kesho kutwa watoto wako watakulipiwa ada, hamna mwenye hii timu atakaye kulipia wewe ada. Sasa wewe komaa tu, mimi ndo hii Simba, mimi si ndo Yanga. Alafu maisha yanazidi kukimbia uzeeni, hakuna pension huku. Eti pension ya kuwashabiki hamna. Unaisha unaenda na maji. Kwa hiyo ni washauri mashabiki wa Simba, ni washauri mashabiki wa Yanga. Tupende hivi vilabu lakini tutenge na muda wa kufanya kazi.
Muda wa kufanya kazi.
Kinyume na hapo utadhalilika uzeeni, watu watakujambisha. Utashindwa kuweka mkeka nje. Unajua kuna michezo ya uzeeni miwili. Ukiona unapenda sana draft ujue mwisho wako wewe una shida, lakini unatakiwa umalize uzee huku unacheza golf. Yeah.
Jimmy, nafikiri hamasa imekuwa ndogo sana kwa upande wa Simba, ama unafikiri booster la Yanga limekuwa kubwa, ama ile siku ya Yanga Day zile viingilio, namna uongozi unavyoitreat team inasababisha watu mnakuwa muone kama ni gharama kwenda kusafiri na timu?
Quality ya timu. Mashabiki wa leo wanafuatilia mpira, wana access ya kupata information nyingi za kuhusiana na mpira. Anaangalia ligi ya Uingereza, anaangalia sio ligi ya wapi, Bundesliga, anaona mchezaji mzuri ni upi, timu nzuri ni ipi. Kwa hiyo anapokuja kurelate na timu yake ya mtaani hapa au hapa nyumbani, anaona kabisa hii timu sio kunipeleka mimi Zambia, tukifungwa Zambia mbali kilomita nyingi, si umeelewa? Lakini mimi leo timu yangu naona kila mchezaji anafunga. Diarra yuko mazoezini anajifundisha kufunga. Maana kuna siku Diarra atafunga. Kwa hiyo mimi naenda uwanjani nikiwa najua kama hajafunga Pacome, atafunga Max Nzengeli, sio atafunga Fizi. Kwa hiyo mimi na uhakika, ndio maana nalipa nauli popote napoenda Yanga nipo, sababu najua nikienda nikirudi furaha. Huyu mwingine atakubali kutoa 200,000 aende Zambia, akipigwa kule chuma mbili. Zambia unajua kilomita zake kaka. Ni kama unatoka Dar es Salaam unaenda Mbeya, alafu unarudi tena, ndio ushakula chuma mbili. Njiani yote mnazomewa. Kwa mtu akipiga hizo hesabu akiangalia na timu yake mbovu, anaona kwa hiyo sio swala la hamasa. Hamasa inaambatana na ubora wa timu. Ndio hivi vitu vinaenda sambamba. Sasa Yanga sisi sasa hivi kwa sababu timu yetu nzuri, sio? Tunaenda tu popote.
Na sisi wengine tushaipambania Yanga, tushawaaminisha watu kwamba Yanga hata iweje haiwezi kukudisappoint inapokuwa nje ya uwanja, twendeni. Watu hao wamemwagika.
Tukaisupport Young Africans Kigali.
Tunaenda kule na wewe Kigali unapofahamu kule kulivyo. Si umeelewa? Nasikia huko watu wametupania sana tukifika. Kuna wale ambao wanasema kwamba mkija huku lazima maokoto yote muache huku. Sasa na sisi tunasema tukienda tunarudi na maokoto yetu. Shughuli iko hapo, kwa kuna mvutano. Na mimi nikienda kule kusema kweli, nikishafika tu pale tapu utawala wangu binafsi. Hata kama nimeenda na nani namweka pembeni, ndio tutakutana kwenye gari tukirudi.
Bwana, tunarudi kule, sio mchezo. RWANDA sio mchezo.
Sio mchezo kule, kule mashallah. Kuko safi. Hofu yangu ni moja, wataweza kumanage. Maanake wajua sisi tunakwenda almost kama robo ya Watanzania. Unajua Yanga si ndio wengi. Milioni 60 ukikata 30 ukikata 15, 15 akienda pale, na ukiangalia ile RWANDA ilivyo, Dar es Salaam kubwa. Dar es Salaam ina watu milioni 20 tu hapa. Umeelewa? Sasa ukichukua 15 wa nchi nzima ukawapeleka kule na wao wenyewe waliokuwepo, kaka wataweza kutumanage. Kwa hofu yangu ni hiyo. Itafika muda sasa itakuwa tuko wawili wawili. Yani Mrwanda mmoja alafu wabongo wawili. Wanapambania jambo.
Pambania kombe.
Ndio hivyo.
Unafikiri uwanja unaweza ukajaa uwanja mkajaza uwanja kweli pale?
Wasema uwanja ushajaa mpaka sasa.
Uwanja. Jimmy.
Kosa lao walivyotangaza tu zile tiketi, watu wamelipia hizo hizo tiketi, wamelipa moja kwa moja. Kwa hiyo manake uwanja ushajaa, wana Yanga ni wengi. Cha kwanza El Merreikh kule sio kwao. Wao wameenda ugenini. Wameenda ugenini ambapo Yanga kuna zoni yake, ni ngome, sababu rais kule Paul Kagame, sawa, yule rais ni mwananchi. Umeelewa? Na asilimia kubwa ya wa RWANDA ni Yanga. Kwa hiyo manake anapoenda kule El Merreikh anaenda ugenini, si ndo wenyeji. Kwa hiyo maana hii mechi tunacheza nyumbani mara mbili. Hakuna home and away, sisi tuko home home. Yeye yuko away away, imeisha hiyo. Afu hata ubora, ana ubora gani El Merreikh? Katika hali ya kawaida tuongee ule ukweli. El Merreikh achukua mchezaji gani El Merreikh anakuja kupata namba Yanga? Mchukue tu.
Watu hawajui.
El Merreikh sikia, kwenye makaratasi zamani ndio nasema El Merreikh ni bora kwenye makaratasi, kwa sababu utaangalia historia, washae kucheza hapo, washae kumtoa huyu. Lakini kwamba Simba mwenyewe kamfunga El Merreikh. Sasa itakuwa sisi Simba hatuwezi. Sasa unaongea nini? Imeisha hiyo mechi mapema tu. Tunamalizia kule. Hapa wakija tutaamua tu kwamba bwana, hebu twendeni tukafanye sherehe. Ndio hiyo unaona mafataki uwanjani, mziki. Sasa tunajua hii mechi imeisha.
Mechi ishaisha. Bwana, wananchi wana vitu vingi sana vya kwenda kujivunia kuiona klabu yao kucheza nje ya nchi. Na unafikiri msimu huu kuna jambo linaweza likatokea tofauti na msimu uliopita? Kwa maana ya performance kwenye timu namba ku qualify kwenda hatua ya makundi?
Kwa maana gani? Of course, makundi tunaenda na